Shule ya upili ya Kisumu ni mojawapo ya timu ambazo zimeaga mashindano ya kitaifa ya shule za upili baada ya kubanduliwa nje katika raundi ya makundi. Maseno nao walibanduliwa nje katika mpira wa raga baada ya kulazwa na Moi Sirgoi. Katika mpira wa magongo timu ya Sinyolo ilifuzu nusu fainali baada ya kulaza Tigoi. Robinson Okenye na taarifa zaidi kutoka Friends School Kamusinga iliyopo kaunti ya Bungoma.
Mashindano ya shule ya upili yanaletwa kwako na Brookside. Brookside, kukuza vipaji katika masomo na michezo.
Ushindani mkali ulishuhudiwa kwenye mechi za mwisho za raundi ya makundi kwenye mashindano ya kitaifa ya shule za upili. Katika mpira wa vikapu, timu ya Kayatiwi ilipata ushindi ambao ulihakikishia nafasi kwenye nusu fainali baada ya kulaza St. Bridget's. Kayatiwi waliwazidi maarifa St. Bridget's na kushinda mechi hiyo kwa alama 49-36. Kayatiwi sasa watachuana na Loreto kwenye nusu fainali ya kwanza, huku Barchando wakijitosa uwanjani dhidi ya Buruburu.
Pali tumetoka ni mbali, timu haijaifika mbali, lakini this time round tumefika nationals, tunachapa timu zote and possibilities tunaenda kufika far.
Katika upande wa wavulana, timu ya Kisumu iliondolewa nje ya mashindano hayo licha ya kushinda mechi yao ya mwisho kwenye raundi ya makundi. Upper Hill watachuana na Aga Khan kwenye nusu fainali ya kwanza ya wavulana, huku Kapenguria ikichuana na Alliance. Katika mchezo wa raga, timu ya Maseno iliondolewa kwenye mashindano hayo baada ya kulazwa na Sirgoi alama 8-3. Kakamega waliibuka na ushindi wa alama 32-0 dhidi ya Kangaru. Kakamega sasa watachuana na Bungoma, huku Sirgoi ikijitosa uwanjani dhidi ya Upper Hill kwenye nusu fainali. Katika mpira wa magongo, timu ya Sinyolo ilijikatia tiketi ya nusu fainali baada ya kulaza Tigoi bao 2-0. Sinyolo itamenyana na Misikhu kwenye nusu fainali, huku Kerugoya ikichuana na Tigoi. Katika upande wa wavulana, mabingwa watetezi Narok watamenyana na Upper Hill, huku St Anthony ikijitosa uwanjani dhidi ya wenyeji Kakamega. Huku baadhi ya shule zikifuzu kwenye nusu fainali ya mashindano ya kitaifa ya shule za upili, kivumbi kinatarajiwa kwenye siku ya nne ya mashindano haya, huku kila mmoja akisaka kushiriki kwenye fainali. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Bungoma.